Wala usiwaangalie kwa sababu wao ile nani yao, chemba yao ile inahusika paka Ngorongoro kule.
Chemba ipi? Chemba inahusika mpaka Ngorongoro.
Chemba ya wakina Tundu Lissu. Wakina Liti, ile Liti, taasisi ya Liti ile ambayo imemsaidia Lissu akapiga mabilioni ya hela. Ile taasisi ya Liti inaitwa LEAT, LEAT. Ile taasisi ndio imesababisha Lissu akajenga nyumba pale Tegeta. Ile taasisi sio Ngorongoro tu.
Kutoka Ngorongoro na yeye.
Paka nani mkoa wa Mara huko kupigania, na anajidai anapigania nini? Mgodi wa nani, mgodi wa nani ule? Mgodi wa mkoa wa Mara ule.
Nyamongo, Nyamongo.
Nyamongo. Ndio maana niwaambie leo, nilikuwa sitaki kuiongea hili. Huyu Lissu huyu, niwaambieni sasa. Huyu Lissu huyu ni tapeli. Yeye aje CCM atulie. Kwa sababu utapeli wake sasa umeisha. Lissu ameanza kupiga hela siku nyingi. Kipindi cha Mrema, huyo Lissu alikuwa mbeba mabegi wa Mrema. Yaani huyo Lissu unayemuona, huyo Lema God bless na huyu mwenzetu ameshamia CCM Msigwa. Hao wote walikuwa wabeba mabegi wa Mrema, yani CCR Mageuzi. Na Mrema akiwa ndio vile waziri wa mambo ya ndani, wale watu ndio walikuwa vibaraka wake. Akaambia TLP waliama nao. Sasa Lissu yule amepiga hela Ngorongoro pale, anajidai anatetea mazingira, sio kutetea mazingira. Liti ile taasisi yake inapiga hela kutoka nje.
Kwa licha ya kelele zote lakini taasisi zao
Ana taasisi ya Liti. Lakini ile taasisi ya Liti imepiga hadi Nyamongo, na ndio maana Lissu alioa Nyamongo. Nikwambie leo amemwoa mtoto wa Mzee Magabe. Mzee Magabe alikuwa anachimba madini Nyamongo. Alikuwa mwizi wa Nyamongo pale. Sisi tunajua. Na ndio maana leo Lissu mtoto wake anaitwa Agostino Bulale, Agostino.
Mrema.
Agostino ameiga jina la Mrema yule mtoto. Lissu ana watoto wawili, Agostino na Bulale.
Sasa hao watu wa kuwataja majina kipindi kijacho ndio tutakuja. Tutawataja.
Huyu Lissu inabidi umtaje kwa sababu anadanganya watu. Acha hao wengine nitawataja siku nyingine. Huyu Lissu tumtaje kwa sababu yeye anadanganya watu pale Ngorongoro, ile Liti.
Anadanganya.
Hawa sheria taasisi yake ile Law Chamber ile inahusika, anadanganya, anatetea mazingira. Mazingira gani watu wanakufa mule ndani? Unatetea mazingira gani watoto wanaliwa na simba? Unatetea mazingira gani watu hawana huduma za afya mule ndani?
Tundu Lissu.
Tundu Lissu huyo. Unatetea nini? Leo unapoona Wewe Si anang'onga, anatafuta hela yule.
Kwa wanamng'onga mama kisogo. Wanaing'onga serikali kisogo.
Ndio Lissu maisha yake kutafuta hela.
Ndio maana hawataki taasisi iondoke. Yaani Ngorongoro iondoke.
Hawataki Ngorongoro iondoke, ndio ulaji wa Lissu.
Hawataki Ngorongoro iondoke kwa sababu
Lissu ni mzee wa michongo. Hawataki Ngorongoro iondoke kwa sababu maisha yake ni michongo na michongo yake iko Ngorongoro sasa hivi. Kwa sababu kule Nyamongo watu walishaingia pale makampuni ambayo huwezi kwenda kutetea. Kisha wekeza mtu analipa hela, analipa.